Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo hii leo tunazungumzia afya ya uzazi na masuala ya uhusiano wa kimapenzi, na mada yetu ya hii leo imetokana na ripoti ambayo ilitolewa hivi majuzi na shirika la GeoPoll pamoja na Geactivate kuhusiana na vijana ambao walihisi kuwa ama idadi kubwa ya waliohojiwa wakihisi kuwa wanahitaji mafunzo zaidi kuhusiana na masuala haya. Nataka tu kueleza kuwa watu waliohojiwa katika ripoti hiyo iliyoandaliwa kati ya tarehe 15 mwezi Machi na tarehe 5 mwezi Aprili mwaka huu, watu waliohojiwa walikuwa 1125 kati ya umri wa miaka 18 na 14, na kaunti zilizoshiriki kwenye ripoti hii ilikuwa kaunti ya Nairobi, Kilifi, Wajir, Homa Bay, Narok na Nyeri. Hizo ni kaunti 6 kati ya 47. Na mada ambazo vijana hawa waliohojiwa walisema wanataka zizingatiwe zaidi ni magonjwa ya zinaa, dawa za kupanga uzazi, uhusiano wa kimapenzi, miongoni mwa mambo mengine ambayo nitakueleza baadaye. Na baadhi ya maswala ambayo yalitajwa katika ripoti hiyo ni kuhusiana na hata viwango vya elimu vya wale vijana ambao walihojiwa, na kati ya wale ambao wako na elimu ya juu, wengi wao walihisi kuwa wanapata taarifa kutoka kwa mtandao pamoja na TV na redio, maruninga na redio, vitabu na shule, lakini sana sana wengi wao walisema kuwa wanapata taarifa zaidi ya asilimia 45 walisema kuwa walifahamu kuhusiana na masuala haya kupitia mtandao. Sasa wale ambao hawana ama hawakuenda shule walisema kuwa taarifa zaidi kuhusiana na mada hii, asilimia 42 walisema walijifunza masuala haya kupitia runinga na redio, kisha vitabu, mtandao na wazazi ikachukua asilimia 17. Sasa moja kwa moja tuingie katika mdahalo wetu wa leo nikiwa na wageni wangu hapa hii leo, Emmanuel, Irene na Angela, ambao wote ni wanaharakati wa kutoa mafunzo mahamasisho kwa vijana. Nikianza na wewe Emmanuel, kutokana na ripoti hii, vijana wanahisi kuwa mafunzo yanayotolewa hayatoshi, ila tu katika kaunti ya Wajir ambao walisema hata mafunzo yako mengi sana yanapaswa kupunguzwa.
Kwa kweli, kusema kweli, hayatoshi hata kidogo, kwa sababu ukiangalia muda sasa tuliopo sasa, mambo ni mengi. Alafu pia tukiangalia environment yenye tuko sasa na exposure ambayo sisi vijana tupo, jamani, tuna matatizo na tunahitaji.
Mnahitaji kuzungumziwa zaidi.
Kwa hivyo haitoshi bado.
Irene, kuna wengi ambao wanasema wanapata taarifa zao kuhusiana na afya ya uzazi na uhusiano wa kimapenzi kupitia mtandao, televisheni, redio, marafiki, lakini sio kutoka kwa wazazi. Hili ni tatizo.
Na ni tatizo kwa sababu ukiangalia umri ambao umetajwa hapo, ni watoto ambao mara nyingi wako shuleni, wakitoka shuleni wako nyumbani. Kwa hivyo mtu ambaye anafaa kupeana ujumbe huu wa kwanza ni mzazi. Lakini kwa sababu hawawezi zungumza kwa urahisi na mzazi, wanaenda kupata ujumbe kutoka kwenye mtandao ama kutoka kwa rafiki zao. Na mara nyingi wanapopata ujumbe kutoka kwenye mtandao au kutoka kwa rafiki, ujumbe huu huwa una nuksi kidogo, kwa sababu rafiki atakwambia nilifanya hivi ama nilitenda hivi, lakini wewe kwako ukifanya hivyo labda matokeo hayatakuwa kama yake. Waona? Sasa kutoa ujumbe kwenye mtandao pia ina athari zake, kwa sababu kuna wale ambao wenye wako kwenye biashara. Kwa hivyo kama mbinu ambazo utapata kutoka kwa mtandao itakudhuru ama itakufaa, si shida kwake. So unaona hapo pia kuna shida kidogo.
Naam, Angela, kwa wale ambao wazazi wanaotazama, wengi huwa wanalalamika sana wakisema kuwa Mtu fulani unajulikana, mbona unafanya mambo fulani, ama mtu fulani mbona unaunga mkono masuala ya kama dawa za kupanga uzazi kwa sababu unajulikana, ni kama unatoa mwelekeo ambao haufai kwa vijana.
Ndio.
Ni kwa nini wazazi wenyewe hawataki kukaa chini na vijana wao na kuwaeleza kuhusiana na masuala ya mapenzi na hata afya ya uzazi?
Kwanza kwa wazazi nadhani ni ile uoga, na wengine hawana habari kuhusu haya madawa. So unapata mzazi hataki kumwelezea mtoto wake kuhusu haya madawa kwa sababu hajui, akianza kumwelezea hajui kumpatia the right information kuhusu hizo madawa. Na wengine ni wale wanaogopa, ndaanzaje hii mjadala na mtoto wangu, ndaanzaje kumwambia kwamba ukishaenda ushiriki ngono, kama unajua umeshiriki ngono wapaswa kuchukua P2. Unaona, sasa mzazi ni ile uoga tu wa mzazi.
Na Emmanuel, ulikuwa umesema kuwa kuna haja sana ya kutoa hamasisho na kuwafunza vijana kuhusiana na masuala haya. Ni mambo gani haswa ambayo unahisi hayazungumziwi vya kutosha?
Tukianzia hapo na mpango uzazi, kwa sababu tukiangalia jinsi pia ambavyo amesema, wakitoka shule wanakuja nyumbani, wakija nyumbani wamekuja na mioto, yeah? Alafu lazima izimwe, na itazimwaje? Hapo kuna mapati wanaenda usiku, saa zingine mchana, haujui kile ambacho kinafanywa. So kwa wale ambao wameamua kujitosa hapo, lazima wawe na information ili wanapo sasa enda sasa kujiendeleza na kujivinjari, wajue kile ambacho wanajiingiza na kile ambacho kinakuja.
Information. Lakini wazazi wengi watahisi kuwa wakikaa chini na kuanza kuzungumzia masuala haya na watoto wao ni kama kumpatia yule mtoto kibali kwenda kufanya tabia ambazo tumekuwa tukisema ni tabia mbaya.
Sasa hapo tena ndo kuna shida nyingine kubwa juu sasa tena inaonyesha wazazi pia hawajaamini watoto wao vile ambavyo inapaswa, kwa sababu mimi ninavyoangalia, kama unamwamini mtoto wako alafu umpe habari fulani na umwambie sasa, unajua kukienda hivi hivi ndio kutakuwa, na kukikuwa hivi hivi ndio kutakuwa. Ni kama hapo tu nyumbani vile umemwambia angalia hiyo chai, usipoangalia itamwagika, mimi siko nimetoka. Si unamwamini hiyo chai haitamwagika? Ni the same way. Sasa ni vile tukija hapa wazazi wanaona wameenda mbele, sasa wanajua vile kulienda, vile walifanya, wanaona hawako ready hawa watoto waanze sai. But si hivyo. Kile ambacho kinasaidia ni hawa watoto waweze kuwa na information ambayo itawawezesha hao wenyewe ku make the decisions at their own free will, na ni decisions ambazo ziko empowered, si za kijingajinga tu.
Naam, Irene, watu wakisikia kuwa mnajadili ama mnahamasisha vijana kuhusiana na afya ya uzazi na uhusiano wa kimapenzi, wengi hufikiria kitendo cha ngono. Ni kuwa hilo tu ndio swala katika mdahalo wa afya ya uzazi na uhusiano wa kimapenzi.
Si hilo tu, kuna vitu vingi ambavyo vinaathiri masuala haya na ni tofauti kulingana na kila kaunti, alafu pia kulingana na vitu ambavyo watu wanafanya katika maeneo hayo. Kuna mambo ya hedhi kwa mfano, kama watoto wa kike hawawezi pata sanitary towels, unapata kuwa wanaenda kushiriki katika ngono na mtu ndio apate hela za kununua hizo sanitary towels. Kuna wale ambao wanahitaji vifaa vya kutumia shuleni, yani kuna masuala mengi ambayo yanazingira.
Kuna hadi ukeketaji huku upande wa
Kuna ukeketaji wa watoto wa kike.
Wasichana.
Alafu kuna wale ambao katika mila yao kuna gap kubwa kati ya wanawake na wanaume. Sasa watu hawawezi zungumzia masuala haya. Alafu pia kuna dhana nyingi potovu, wale ambao wanadhani masuala haya ni ya kike, tuwaachie waendelee. Alafu unapata katika kaunti zingine mzigo huu umetwikwa kwa wanawake.
Wanawake.
Sasa mtoto akienda hivyo ama vile apate ujauzito, Mamake anajua. Haya, mamake alikuwa wapi akifanya hivyo? Sasa unaona kuna vitu vingi ambavyo vinafaa kuangaziwa, si masuala ya ngono pekee.
Naam. Naam, Angela, katika tukianza tu na swala moja ambalo amelitaja kuhusiana na hedhi, kuna wasichana wengi hata kutokana na ripoti hii ambao wanahisi kuwa hata hilo swala la kuzungumziwa kuhusiana na hedhi, kuwa ikianza itaanza hivi, utaenda mahali fulani ununue kitu fulani ndio uweze kutumia. Kuna wale ambao walihisi hawakupatiwa hiyo taarifa mapema. Katika zile kaunti ambazo umeenda, wasichana walikuambia walijua vipi kuhusiana na haya mabadiliko katika miili yao?
Aya, kwanza ningetaka kukujuza tulikuwa na hashtag ambayo ilikuwa inasema what I wish I knew. Yaani laiti ningalijua.
Laiti ningalijua.
So hao wasichana walikuwa wananiambia laiti mimi ningalijua, ningeambiwa haya maswali ya hedhi mapema kwamba kupitia hedhi si ugonjwa. Kuna wengine wakasema yeye alikuwa anajua basi hapasi kunywa maji. Akiwa kwenye hedhi alikuwa yajua akinywa maji basi siku za hedhi zaongezeka. Lakini sasa unapata mzazi angekaa na huyu kijana mwambie kwamba ukifika kwa wakati wa hedhi wapaswa kula vizuri, chakula ambazo za kuongeza damu mwilini na wapaswa kunywa maji mingi. Ndio.
Na kitu kingine labda Irene, ambacho wewe umesikia watu wanasema laiti ningalijua.
Kuna wale ambao wanasema, kuna wale ambao hawaishi na mama zao. Sasa unapata kule anaishi labda na mjomba ama babu, alafu hawezi mwambia. So unajua katika eneo hizo kimila vitu kama hivyo havifai kuongelewa na wanaume, ama hata wewe hufai tu kwenda tu ukitajataja kuwa niko katika
Kwanza na wanaume.
Kuwa niko katika hizo siku.
hiyo hali. Alafu pia kwa wengine ukiwa uko katika hizo siku ni kama we ni mchafu. Sasa unafaa kujitenga kidogo na wenzako hadi umalize, ndivyo uendelee kwenda shuleni ama kuzungumza na watu.
Na ningetaka kuongezea kwamba hii information haipaswi tu kupitishwa na mzazi wa kike peke yake. Kwa sababu mtu kama mimi kama Angela, nakumbuka siku zangu za kwanza za hedhi zilinipata na babangu nyumbani. So na babangu yeye alikuwa tayari ako na ile ujumbe wa kunifundisha. First of all, alienda akanunua pads na kulikuwa na panti yangu. Akachukua akanionyesha kwamba sasa kwanza kitu ya kwanza alisema, dunia imepasuka. Hiyo kwanza mzazi tayari alikuwa ashaogopa, akajua hapa huyu akishiriki ngono atapata mimba.
Kisha
Sasa alikuwa ashasema dunia ishapasuka, akaja akanifundisha kutumia pads na akanunua suruali akanifundisha venye akutumia. Sasa pia ningewasihi wazazi, usiachie tu jukumu yote kwa mzazi mwanamke, eh? Pia wewe kama baba, kama uncle nyumbani, kwa sababu pia nilikuwa na kazini yangu mwanaume, pia yeye alihusika tu kwa kunifunza hayo maneno. Sasa tusiache all the burden kwa mama peke yake.
Hukuona haya wakati babako ndo ameshikilia hivyo vifaa na kuonyesha jinsi inavyowekwa.
ngumu.
Mimi ni mtu napenda kutaka kujua mengi. Sasa hata mimi sikuona haya kwa sababu mimi ni rafiki ya babangu sana kuliko mamangu. Sasa unaona ile babangu hiyo nionyesha jambo fulani, ninatilia manani kwa kile anachosema.
Naam, tunapumzika kidogo tu, tutakuwa tunarejea hivi punde na mengi zaidi kwa wale ambao wanatazama. Sijui kama experience yako ilikuwaje wakati ambapo unaanza mwili unaanza kubadilika, unaona mambo ambayo yanakutoa kutoka kuwa mtoto unakuwa mwanamke ama mwanamme, na Emmanuel atakuwa anatueleza tu kwa upande wa wanaume ni mambo gani ambayo wanaona yanawashangaza na hawana mtu wa kuwaelezea. Tukirejea baada ya mapumziko.